Somo linasema ilinde hazina iliyo ndani yako. Ilinde hazina iliyo ndani yako. Na mtu mwingine anaweza akasema ilinde amana iliyoko ndani yako, lakini Mungu amenipa kutumia zaidi hazina. Ilinde hazina iliyoko ndani yako. Kitabu kile cha Mwanzo 25 mstari wa 30 mpaka wa 34 ndipo yanapotoka maandiko yetu ya somo la leo. Mwanzo 25 mstari wa 30 mpaka mstari wa 34. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutasoma pia kitabu Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20. Maandiko yale yale yanapatikana pia Timotheo wa pili sura ya kwanza ule mstari wake wa 17. Lakini tutausoma ule mstari wa 20 kwenye Timotheo wa kwanza 6:20. 6:20. Sasa twende moja kwa moja kwenye maandiko ya kile kitabu cha Mwanzo 25 30 mpaka 34. Mwanzo 25 mstari ule wa 30 mpaka ule wa 34. Na pale tutaona habari ya mtu mmoja anaitwa Esau pamoja na mdogo wake Yakobo. Tutaangalia mambo kadhaa ambayo Mungu anataka kusema nawe binafsi kwa habari ya kuilinda sana hazina iliyoko ndani yako. Mwanzo 25 mstari ule wa 30 mpaka ule wa 34 nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema Mwanzo 25 30 mpaka 34. Biblia inasema Esau akamwambia Yakobo, haraka nipe huo mchuzi mwekundu, nina njaa kali sana. Hii ndiyo sababu pia aliitwa Edom. Yakobo akamjibu, niusie kwanza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi niko karibu na kufa, itanifaa nini haki ya mzaliwa wa kwanza? Yakobo akamwambia, niapie kwanza. Hivyo Esau akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya kuzaliwa. Ndipo Yakobo akampa Esau mkate na ule mchuzi wa ndengu, akala na kunywa, kisha akainuka akaenda zake. Kwa hiyo Esau alidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kwa maandiko hayo yanatuonyesha jinsi gani ambavyo huyo mtu wa Mungu aliweza kuidharau haki ya msingi ambayo ni haki ya mzaliwa wa kwanza. Sasa twende tukasome kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 20. Timotheo wa kwanza 6:20, mstari wa pili kutoka mwisho wa sura ile. Anasema, Timotheo, linda kile kilichowekwa amana kwako, epuka majadiliano yasiyo ya utauwa na mabishano ambayo kwa uongo huitwa elimu. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu anaambiwa kwa habari ya kuilinda amana iliyoko ndani yake. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, na amemwambia mara mbili katika sura mbili tofauti. Kwa hiyo hii sura anamwambia ilinde amana, linda hazina uliopewa. Sasa amana na hazina ni vitu ambavyo vinatofautiana kidogo. Ndio maana Mungu amependa tutumie hazina badala ya amana. Amana ni kitu ambacho mtu anawekewa kama haki ya muda. Amepewa uwakili wa muda wa kitu. Kwa hiyo amana sio kitu ambacho mtu anakuwa nacho cha kudumu. Ni kitu ambacho mtu anaweza akapewa kwa muda, lakini anatakiwa akitunze, akihifadhi kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile kitu cha thamani kinaitwa amana. Kinaitwa amana. Lakini hazina ni kitu kingine. Hazina ni treasure, ni account ya mtu. Ni kitu ambacho kipo kwa ajili ya kutunza mali za mtu. Kwa hiyo Mungu anataka uilinde hiyo hazina ambayo ndiyo inayotunza mali zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina.
Kwa hiyo kila mmoja kuna kitu ambacho Mungu amekupa, na kila mmoja kuna ndoto ambayo Mungu amekupa, na kila mmoja una wito kamili ambao Mungu amekupa, na Bwana anataka ulinde ule wito, ulinde ile hazina, kwa sababu maisha yako yana maana mbele zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliyekuita makubwa kwa ajili ya kusudi aliloiweka mbele yako. Sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 17 hadi 18. Na pia utasoma Yuda 1 mstari ule wa 6. Yuda 1:6 anasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, kwa wakayaacha makao yaliyowahusu, na baada hapo Mungu aliwatia katika giza. Kwa hiyo kuna mambo Mungu amekupa wewe kama mwanadamu uweze kutia bidii ya kulinda. Bwana asifiwe sana. Na usipolinda vitu vyako vina uwezo wa kubebwa na vikaondoka. Kwa Esau alikuwa amepewa nafasi ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Na katika historia ya taifa la Israeli ni kwamba mzaliwa wa kwanza ndiye aliyekuwa mrithi, ndiye aliyekuwa mmiliki baada ya baba yake. Lakini Esau kwa sababu ya hitaji la muda, njaa ya muda, aliona hakuna haja ya ule urithi, akauza kwa sababu ya hitaji la muda mfupi. Sasa kuna mambo matatu ya msingi sana ambayo Mungu anataka uyafahamu, na Mungu anataka uyashike, na Mungu anataka uyaishi, na Mungu anataka uyatambue. Jambo la kwanza, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Usipotambua Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, kukata tamaa na kuchoka kwa safari ambayo Mungu amekuitia ni rahisi sana. Kukata tamaa na kuchoka kwa maono ambayo Mungu amekuitia ni rahisi sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo huwa tunapitia na baada ya hapo huwa tunasahau kile Mungu anataka. Lakini nataka utambue Mungu ni wa majira na wakati, na atafanya kila kitu ambacho amesema na kuzungumza na wewe kwa habari ya huduma au kwa habari ya maisha yako. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 utaona pale Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake. Kwa kila kusudi chini ya mbingu kuna majira. Bwana asifiwe sana. Kuna majira, kuna wakati. Kwa kila jambo kuna majira, kuna wakati. Kwa hiyo Mungu aliyekupa kitu ndani yako, wakati mwingine unaweza usijue kile Mungu amekupa hadi kitakapoondoka. Na wengi sana huwa wanapoteza kitu ndio wanakumbuka kuna kitu cha thamani Mungu alimpa. Kwa hiyo Esau huyu ambaye tumemsoma leo ni Esau ambaye alikuwa haoni thamani ya kitu Mungu amempa. Alichukulia ni kawaida. Kuwa mzaliwa wa kwanza ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kuwa ni mtu mrithi wa mali ni kitu ambacho ni cha kawaida, kwa sababu ni nafasi ambayo aliiona inaweza ikadumu naye. Na sisi kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ametupa, na inafika sehemu tunavichezea vitu, na vile vitu vikiondoka gharama ya kuvirudisha ni kubwa mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukuyajua majira. Kwa hiyo Mungu aliyekuita na Mungu anayetaka utembee naye kwa ahadi alizokuahidi na kwa yale aliyokuonyesha, anataka ujue ya kwamba yeye Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira ukipishana nayo ama wakati ukipishana nayo, unakuta umepoteza kitu ambacho Mungu alikusudia akupe na Mungu alikusudia akufanyie kitu mbele ya maisha yako. Kwa hiyo kuna mengi sana katika maisha unaweza ukapitia, na wakati unaweza ukadharau kabisa vitu ambavyo ni hazina kali kabisa kwenye maisha yako. Hazina wakati mwingine ni kitu ambacho huwa hakionekani, lakini kwa sababu kinahifadhi vitu vya thamani ni lazima mtu alinde sana, kwa sababu ukipoteza hicho Mungu hatalaumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo Mungu anataka kuambia kwenye ile somo ni kwamba uwe mvumilivu wakati wa shida ama jaribu. Kitabu cha Yakobo 1:6, kwamba uvumilivu wako ndio mtaji wako wa kushinda, na uvumilivu wako ndio kitu ambacho Mungu amekuitia ili aweze kutimiza mapenzi yake kwenye maisha yako. Kwa hiyo wengi tunakosa uvumilivu. Uvumilivu.
Mungu anakupa ndoto, unatamani ndoto yako itokee mara. Mungu anakupa wito mkubwa, unatamani wito wako utokee mara. Lakini Bwana anapitisha mchakato kwenye kila kitu alichokupa. Kwa hiyo unapopitia mchakato wa Mungu lazima uwe mvumilivu, kwa sababu Mungu hataacha kukujaribu, na siku zote nawaambia. Jambo la tatu, mtumaini Mungu katika safari yako ya maisha, na umsubiri huku ukimuomba na kutulia. Mafuta na uwezesho wa kimungu na neema ya kimungu huwa inakuja pale ambapo tunamtumaini Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo hazina kama nilivyosema ni account, kwa lugha nyingine ni account. Kiingereza chake ni treasure au Kiingereza chake kingine ni account. Kwa hiyo Mungu anakuambia utunze na kulinda akaunti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini akaunti yako? Kwa sababu akaunti yako ndio kitu ambacho kina mambo yako makubwa na Mungu amekuita kwa ajili ya ukubwa huo. Sasa utailindaje hazina yako? Hapa napo ndipo ambapo pia kuna mambo yako ya msingi sana ambayo lazima uyafahamu na kuyatambua. Kuna njia nyingi sana ambazo Mungu amekupa za kulinda hazina yako. Njia ya kwanza, unalinda hazina kwa maombi.
Kama huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Esau. Esau ilifika sehemu kwa sababu ya hitaji la muda, kwa sababu ya mazingira aliyomfinya kwa wakati ule, akaona hamna namna anaweza akashinda au akapita nje ya kuuza uzaliwa wake wa kwanza. Kwa sababu gani? Ameona chakula kizuri, ameona mambo yanayomfaidisha kwa wakati, anaona jambo linalomjibu kwa wakati. Kwa hiyo Mungu anakuambia na anakuonya, haitakiwi upoteze hazina yako kwa sababu ya mambo ya muda. Vitu ambavyo vinapita acha vipite. Watu wanapoendelea, wanapofanikiwa, wanapopata neema, wanapopata upendeleo, matunda yao yanapowahi, acha yawahi, kwa sababu Mungu ana wakati wako wewe. Lakini lazima ujue, ili uweze kulinda cha Mungu lazima uwe muombaji sana, kwa sababu maombi pekee yana uwezo wa kumwokoa mhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ndicho kitu ambacho Mungu anataka ujikite nacho ili uweze kufika pale ambapo Mungu anataka ufike. Kwa hiyo unailinda hazina uliopewa kwa maombi, na kila mmoja lazima utambue Mungu amekuita kuomba, sio kulalamika. Unapolalamika haisaidii, lakini Mungu anataka uombe. Unapoomba mbele za Mungu, Mungu anakurahisishia mzigo wako. Unapoomba mbele za Mungu, Mungu anaachilia msaada. Unapoomba mbele za Mungu, Mungu anaachilia manukato. Unapoomba mbele za Mungu, Mungu anaachilia neema na anakufunulia zaidi, na unapata nguvu kubwa ya kushinda majaribu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue hauwezi linda mambo yako makubwa bila kuwa muombaji katika maisha yako. Esau alikosa maombi. Esau alikuwa ni mtu ambaye hana muda na Mungu, hana muda wa kujitenga na Mungu, hana wakati wa kumuuliza Mungu kwa nini njaa hii, hana muda wa kumuuliza Mungu kwa nini tajiri. Na wewe unachukua maamuzi bila kumuuliza yeye aliyekupa hazina katika maisha yako. Jambo la pili litakalokusaidia kulinda hazina ni kwa imani. Imani ni somo ambalo tumejifunza jana. Imani ni kitu ambacho unatakiwa uamini nje ya kile unachokiona. Uwe na uhakika nje ya mazingira unayoyaona. Mazingira yanakwambia hutaweza, lakini wewe mwamini natakiwa yaambie mazingira kwamba inawezekana. Na kwa nini? Kwa sababu Biblia inakwambia yote yanawezekana kwake yeye aminiye. Kwa hiyo kuna watu wamepoteza hazina zao kwa sababu ya kukosa imani. Imani lazima utembee nayo, na imani lazima uiishi. Nimesema jana, hakuna mfumo wa maisha wa mwamini nje ya imani. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu analindwa na imani. Mwenye haki wa Mungu anatetewa na imani. Mwenye haki wa Mungu anafanyiwa kwa imani, kwa sababu imani ni kama mikono ya kupokelea mahitaji yako.
Sasa wengi huwa hatutembei na imani, wengi tunatembea na uhalisia. Na Mungu anapokuita wewe mteule wake, anakutenga na uhalisia. Inakuwa uhalisia unapokuambia unaenda kukwama, uambie ule uhalisia kwamba sikwami kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Inakuwa uhalisia unapokuambia inaenda kushindikana, nakuambia haishindikani kwa jina la Yesu. Inakuwa uhalisia unapokuambia haiwezekani, uambie inawezekana kwa jina la Yesu. Inakuwa uhalisia unapokuambia huwezi tena, uambie naweza tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anataka ushike imani, kwa sababu aliyoweka ndani yako ni makubwa. Bwana Yesu sana. Mungu hajamwekea aliyeko hapa kitu kidogo. Mungu amekuwekea kitu kikubwa kikubwa kikubwa, lakini lazima ujue ya kwamba imani ni msingi wa maisha yako. Na the moment unaiacha imani, the moment imani unaitupa pembeni, umechukua mahangaiko. Na mahangaiko hayatakufikisha popote. Mahangaiko yatakufanya uwe kama Esau. Esau katika mahangaiko yake aliikosa baraka. Na Biblia inatuambia hata alipoitamani sana hakuweza kuipata tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati alidharau. Kwa hiyo usidharau chochote cha kile Mungu amekupa, usidharau chochote cha kile Mungu amekuwekea, kwa sababu Mungu aliyekuwekea anajua wakati. Bwana asifiwe sana. Anajua wakati. Sasa tunaenda kwenye ulimwengu ambao leo unaongelewa tu, unaongelewa, lakini sisi hatung'amuagi yanaongelewa. Leo tunaambiwa habari ya maono ya taifa ya miaka 25. Kipato cha Mtanzania inatakiwa hiyo shilingi 50,000 kwa siku. Jana tumeongelea 50,000 kwa siku. Mtu mwingine anaona jamani, hao wanasema tu 50,000 inawezekana. Inawezekana. Na unaweza kuona 50,000 yote nitaitumia nini mimi na mke wangu na watoto wangu? 50,000 uelewi mbeleni mahitaji yatakuwaje. Nikamwambia inawezekana mkate baada ya miaka 20 mbele ukauzwa shilingi 16,000. Mimi wakati nakuwa, Bwana asifiwe sana, kitumbua kilikuwa kinauza shilingi 5. Haleluya pendo. Tuko pamoja? Shilingi 5. Yaani kitumbua kizuri kabisa, kikubwa kabisa, yani ukila sasa vitumbua vidogo unakishika hivi. Kile kitumbua kilikuwa ni kikubwa lakini kinauza shilingi 5. Lakini leo huwezi ukakuta na kitumbua cha shilingi 50. Sasa kutoka shilingi 5 mpaka shilingi 50, gharama pale imepanda mara ngapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Gharama pale imepanda mara ngapi? Kwa hiyo leo tunaona vitu ni kawaida, lakini angalia, je, kutoka kipindi hicho unazaliwa wewe mpaka wakati huu ambapo leo una miaka 20 na una miaka 30 na, je, miaka 30 nyuma gharama ya maisha ilikuwaje? Pesa zilizokuwa zinatumika zilikuwaje? Kwa hiyo ukishajua hicho, unakuwa ni mtu ambaye unajichakata na kuangalia na kujizatiti na kuishi kwa imani na kuishi kwa maombi na kuyasubiri majira ya Mungu ukiwa mwangalifu bila kupoteza hazina yako. Bwana Yesu sana. Yaani sasa hizi na hizi ruza, jamani, hao watu wamezidi sana, wameandika maono gani? Maono gani? Nikasema jana, inawezekana gunia la mkaa mbeleni likauzwa 300,000. Gunia la mkaa juzi juzi tu hapa mimi nakaribia kuoa ilikuwa hela ya chini sana. Sasa hizi 60,000. Sio kwa 10,000 na ngapi? Sasa hizi gunia la mkaa 60,000. Sasa kutoka miaka 5 ya kuoa kwangu mpaka hapa, miaka 7. Mpaka hapa. Unaona rate ya kupanda kwa mkaa imekuwa kubwa. Sasa ongeza miaka 25 mbele, Bwana kusaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna mambo leo unaona lakini huwezi ukapiga picha, na watu haturudi nyuma. Na Biblia moja kitu ambacho inakuasa, rudi nyuma, tafakari mambo ya nyuma ya zamani ya kale, kawaulize watu walioishi zamani zile, wakwambie habari ya mambo yaliyotokea zamani. Kwani kwa sababu hakunaga jipya chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Yaliyokuwako ndio yaliyopo na ndio yatakayokuja. Kwa hiyo mimi nikusihi kwa jina la Bwana, tembea na kuishi kwa imani, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unapopewa jambo na Bwana, mwamini aliyekupa atalitimiza. Haijalishi mazingira yanasemaje, wewe linda ile amani uliyopewa, linda ile hazina uliyopewa. Unapolinda ile hazina, Bwana atakusaidia kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana.
Mungu ametuambia kitu kimoja ambacho ndiko ziliko hazina. Anasema linda moyo kuliko vyote unavyolinda. Na kwa nini Mungu anakuambia? Kwa sababu anasema huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo mambo yetu na uzima wetu wa mambo uko kwenye moyo. Kwa hiyo hazina yako inapokuwepo, Biblia inasema na moyo wako unafanya jamani, unakuwepo. Kwa hiyo Mungu anayekupa picha ya kesho, Mungu anayekuitia maisha ya kesho, usimjibu kwa mazingira ya leo unayoyaona. Usimjibu kwa fakti za leo unazoziona. Mungu hutuandaa kabla ya mambo kufika, ili tutakapofika tukayamudu. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, unailindaje hazina? Unailinda hazina kwa kuvumilia. Uvumilivu. Wengi kwa kukosa uvumilivu wamepoteza hazina zao. Esau alikosa uvumilivu akapoteza hazina yake. Na wewe ukikosa uvumilivu unapoteza hazina yako. Kwa hiyo kila aliyeitwa na Mungu lazima ajue ameitwa kutembea katika uvumilivu. Uwe na uwezo wa kusubiri mambo. Kwa nini? Kwa sababu yanachukuaga muda. Na mambo ya kimungu siku zote ni mchakato. Mungu anapokuita leo, Mungu anapokuchagua leo, Mungu anapokutenga leo kwa ajili ya kusudi lake, kuna mchakato unapita. Wote walioitwa kwenye Biblia kuna mchakato wanapita, lakini katika ile michakato yote walitia uvumilivu. Musa anaenda miaka 40 ya uvumilivu. Ibrahimu anaenda miaka 25 ya uvumilivu. Uvumilivu. Kwa hiyo ukikosa uvumilivu umekosa maana ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu ukirahisisha rahisisha mambo kwa leo, kwa sababu ya mazingira ulionayo, ukasema acha lipite, jambo ambalo kwenda kulipe gharama, Mungu atakushuhudia mbeleni ya kwamba kuna mahali ulikoseaga kuamua. Bwana Yesu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu maamuzi yako ya leo yana maana. Esau aliamua vibaya akaidharau kesho. Leo hii taifa la Israeli lingekuwa linaitwa taifa la Edomu, lakini kwa sababu huyu mtu wa Mungu ambaye yeye anapewa kuwa Edomu hakuzingatia maagano na Mungu. Akatoka kwenye trend ya mbaraka wa Ibrahimu ambayo ilikuwa inafuata baada ya Isaka, ilikuwa inakuwaje Esau, lakini kwa sababu yeye hakuweza kutia maanani akaondoka kwenye ule mbaraka akaja, na ile trend ya Mungu ikaendelea. Kwa hiyo Mungu anayekuita anataka sana ubebe uvumilivu, kwa sababu mbele yako kuna mambo makubwa sana, lakini mazingira sio rafiki, na mazingira yataendelea kutokuwa rafiki. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini mazingira yawe rafiki? Kwa sababu Mungu siku zote huyatumia mazingira kututengeneza. Mazingira yako yasipokutengeneza hauwezi ukafaa kesho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameruhusu mazingira yatumike kututengeneza. Kwa hiyo Mungu anataka sana uvumilie. Jambo la nne, nawezaje kuilinda hazina? Utailinda hazina kwa kuongeza maarifa. Hosea anatuambia, Hosea 4:6 anasema wanangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuna hazina inaweza ikaondoka kwa kukosa maarifa. Nawezaje kuilinda hazina? Jambo la tano, kwa kutii sauti ya Mungu au neno la Mungu. Kwa hiyo kila wakati Mungu anaposema na wewe, lazima uweze kutii kile Mungu amezungumza. Na jambo la kimungu anapozungumza linachukua muda. Yaani jambo la kimungu neno lake anapolitoa linakuwa ni kama mimba inatungishwa. Sasa huwezi ukapokea mimba leo na kujifungua leo, haiwezekani. Mchakato wake ni miezi 9, utasubiri miezi 9 ndipo mtoto anakuja. Vivyo hivyo neno la Mungu. Sasa miezi 9 ya neno la Mungu inaweza isiwe sawa na miezi 9 ya ujauzito wa kawaida. Kila mmoja inategemea kama umebeba mimba ya tembo itaugharimu. Bwana asifiwe sana. Lakini kama umebeba mimba ya simbilisia, kichache unapata watoto wako. Kila mmoja kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimba yako ni ya namna gani? Mungu anasema na wewe, Mungu anakwambia, Mungu anasema, Mungu anazungumza, lakini lazima ulinde sana kile Mungu anasema na wewe. Bwana asifiwe.
Tumalizie, itakuwaje usipolinda hazina yako? Itakuwaje usipoilinda hazina yako? Usipolinda maisha yako, usipolinda kibali chako, usipolinda moyo wako, usipolinda akili yako, usipolinda maono ambayo Mungu amekupa, usipolinda huduma ambayo Mungu anakupa, itakuwaje? Ni kwamba utakuwa mateka. Yaani mwisho wa siku utakuwa mateka. Ndicho kitu ambacho Esau kiliweza kumpata. Kwa hiyo Mungu anasikitika mtoto wake anapodharau hazina aliyompa. Kwa hiyo Mungu anataka akutengeneze na Mungu anataka kufanya kuwa mtu wa tofauti katika ulimwengu ujao, lakini lazima uamini, lazima uwe mwenye maombi na lazima uzingatie maagizo yake siku zote, kwa sababu Mungu anapokuchagua ana siri na wewe. Isaya 42:19 hadi 23 utaisoma. Kwa hiyo kushindwa kulinda hazina yako ni kujiweka mateka kwa adui. Kwa hiyo linda hazina yako ambayo Mungu amekupa katika maisha yako. Na mwambie Mungu akusaidie katika mambo yote, kwa sababu hazina yako ni matunda ya kesho yako. Kwa hiyo Mungu anataka uilinde hazina. Mimi sijui umekabidhiwa nini. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui Mungu amekupa nini. Kuna watu wamepewa mambo makubwa sana ya taifa hili, na mpo hapa hapa kanisani. Mungu anapozungumza na ninyi, unatakiwa ujue ya kwamba mimi nimeitwa kuwa nani kwa taifa hili, inakujue mimi nimeitwa kuwa nani kwa dunia hii. Na Mungu anataka ulinde kile Mungu amekuitia, na unapolinda kile Mungu amekuitia, yeye atakusaidia, kwa sababu Mungu hutangulia kusema kabla ya majira kufika, ili majira yatakapofika uweze kumtukuza Mungu. Mungu hasemi kabla ya mambo kudhihirika rohoni. Yeye anatanguliza neno, na anapolitanguliza ile neno, inatakiwa mtu ambaye ana uwezo wa kulikamata neno la Mungu na akakimbia nalo. Na ukiliacha neno la Mungu usikimbie nalo, kuna majira utakuja kujuta mbele ya safari, kwa sababu Mungu aliyewaita hapa amewaita kwa kusudi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi. Unaweza simama kwa miguu yako. Hazina yako.